Inaniuma. Inauma sana na vijana hata hawaonekani, wameniweka hapa. Ah. Si mambo gani? Mimi nakuja huku, nakuja kuwafuata wao, lakini wao hawaji, hawataki hata kunipokea. Nakaa mwenyewe tu hapa nje, inaniuma sana. Ndio huku. Hata sielewi, sio hapa. Sasa yani mimi nawapigia simu hawa hawapokei, mtandao upatikani, simu zao sijui zimezimwa, hata haeleweki. Ndugu zangu, ndugu zangu, kwa nini unanifanyia hivyo? Aya. Kwa nini hawapatikani? Nimesimama muda mrefu, tutakuja kukupokea. Wanaongea lelelelele, tutakuja kukupokea, kunipokea kwenye hawaji, simu hazipatikani. Wamezima simu. Yaani wanataka mimi nizalilike hapa mjini. Ana watu wana roho mbaya. Bila kujiongeza hapa mimi nitafeli.
Baba, shikamoo.
Marhaba, marhaba, marhaba.
Shikamoo baba.
Marhaba, marhaba mbi, marhaba. Wazima?
Wazima.
Wazima, asalamu alaikum.
Muislamu, Muislamu, wa alaika, wa alaika Muislam, jadid, jadid, alhamdulillah.
Tuko tuna shida, tunatafuta vyumba au nyumba ya kupanga.
Mnatafuta
Nyumba au vyumba vya kupanga.
nyumba au vyumba vya kupanga. Mnapangaje nyinyi? Si mnaonekana kama mabinti nyinyi?
Si ni wanafunzi.
Wanafunzi mnasoma Alabama, A E D O U, au sio nyinyi wale wa hiyo?
Hapana, na chuo.
Mko madrasa kumbe. Jadidi, jadidi, alhamdulillah. Mimi napenda sana watu wanaosoma vyuo hivi madrasa. Mmepata.
Baba, usiseme.
Haki ya Mungu, mmepata, hamna tatizo. Nyie mseme tu mnataka nyumba ya shingapi na ya aina gani?
Tuko tunataka nyumba, kama ni nyumba apartment nzima tunataka ya 150,000.
Mimi na nyumba yenye infrared, na nyumba yenye Bluetooth, na nyumba yenye WhatsApp, na nyumba yenye mixer, Twitter, Bezi, FB, Instagram, TikTok.
Umeelewa? Baba, umeelewa nyumba yenyewe?
Nimeelewa. Nimeelewa, mimi ni very creativity, very smart. Agreement. Nimeelewa. Kila kitu.
Hautupigi?
Yaani unamaanisha nini? Yaani binti yangu mkorofi.
Hautupangi hapa kweli?
Wewe wana mshamba sana wewe.
Na nyumba yenyewe iko mazingira haya?
Ipo we hiyo nyumba. Wa, ukiona mnatulia muda huo huo. Okay, haina tatizo. Kama mko tayari naweza nikawapeleka.
Wewe unaweza ukatupeleka sasa hivi.
Follow me. Let's go please. Nyumba hiyo mnaogea asali, mnaogea mafuta, ni mwiko kuingia na sabuni. So mnakuwa wazungu, mnakuwa wazungu.
Sasa tumechoka.
Uzembe uzembe katika ile nyumba haitakiwi. Na ile nyumba nawaambieni mimi, nawahakikishieni, hakuna nyumba yenye mipango mizuri kama hii. Hakuna.
Kuna wapangaji wengine au ni sisi tu?
Wa nini wapangaji wengine? Nyinyi tu. Mwenye nyumba kwanza nataka apangishe watu wenye sura nzuri nzuri kama nyinyi.
Alafu kuna kitu ambacho tunapenda, yani tuwe wenyewe tujinafasi. Unajua tena kwa mambo ya kidada mbali. Unajua?
Imeisha, imeisha shoga yangu, shoga yangu jamani.
Shoga yangu, kama nyumba tumepata.
Nye huyu. Ai say.
Na choo ndani.
Nafeli kwenye maisha.
Sasa mbona tuache tusubiri jamani?
Karibuni, nyumba yenyewe ndo hii. Karibuni.
Tumeiona baba na geti nzuri.
Na geti nzuri. Umeona ya geti nzuri.
Baba basi tunataka kuona ndani sasa.
Ah, humu? Kwanza ngoja niangalie usalama wa binadamu, kwa maana humu binadamu sisi bwana. Usalama. Haya mambo lazima niwaangalizie ulinzi kidogo. Nyie wanafunzi wanafunza. Wanafunzi nyinyi mnataka muishi sehemu nzuri nzuri. Sio na mawazo. Hello. Bebe baby.
Mbona uko unachungulia?
Hapa kuna mbwa. Ninachoangalia sija akatoka mimi muoga mama mbwa.
Ngoja kuzoea.
Ah, wewe. Mbwa zoei mtu afu mbwa mwenyewe demu.
Sasa tutaishije naye?
Huyu nyie mnaishi naye, nyie si warembo, na yeye si mrembo, mnaishi naye tu vizuri. Huyu mbwa wanaume hapendi. Afu ananzao kaza watoto double double. Ana watoto 18. Watoto 18. Sasa ngoja niufanyie utaratibu wa kimaisha. Nimpigie simu Mazaus. Kuna madada wengine wanatakaga watongoze kwenye simu eh. Inawezekana kama na sauti nzuri hivi. Ah, kumbe vocha sina.
Nikupe simu yangu.
Ah, yule Mazausi apokeagi namba ngeni, muoga. Katutambia kushnei marege chori chori, anaogopa muoga. Unajua kufanya biashara kubwa.
Au anakuwaga busy.
Exactly. Sometimes. If you not, why not? Sasa cha msingi hapa ningepata nani kila kidogo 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 watoto wangu eh. Sasa mabinti, nikaenda kuweka vocha nimpigie. Sitakuwa vizuri eh?
Tumpe shilingi ngapi?
10,000.
Huyu cheupe anajua 10,000 cheupe mkali sana huyu.
Wewe unaumwa nini 10,000?
Tumpe tu, unajua ametutoa mbali. Kuanzia asubuhi tumetembea huko kote tulikuwa tujapata nyumba. Asante baba.
Ni kweli. Sasa wait here, nisubirini hapa hapa.
Sasa unatukuta hapa hapa?
Hapa hapa msimame kama mgambo kasoro kilo.
Basi haina shida.
Inshallah
Baba mkarimu.
Endeleeni. Nyinyi mna roho mbaya.
Karibu sana mjomba.
Nikaribie wapi?
Yaani bwana. Nao umekuja nao. Karibuni jamani.
Afadhali baba umekuja.
Karibuni.
Afadhali.
Eh?
Tumekaa tunakusubiri.
Nani?
Si ulisema unaenda tu dakika chache unarudi.
Subiri hapa. Nini?
Tunakusubiri mwenye nyumba jamani baba. Umetusahau, sasa hivi hata dakika mbili hazijaisha.
Nani mwenye nyumba?
Hawa
Hawa jomba zangu na kaumu.
Ngoja mjomba, kwani wewe kuja nao hawa? Kwani tatizo ni
mimi mwenye nyumba? Mimi si nyinyi vipi?
Kaka sikiliza. Huyu mjomba yenu sisi tulikuwa tunatafuta nyumba huko. Sasa tukakutana naye akasema kuna nyumba inapangishwa. Ndio akatuleta hapa.
Wanacheka kwa sababu mwenzenu 50 unga 50 maji.
Wewe
Sawa sawa.
Nini? Wewe unataka kuambia mimi kitu chochote wewe. Wewe unajua mimi.
Ngoja basi mjomba. Basi
Nani?
Mjomba. Shida ni nini jamani?
Ng'ombe hela nini?
Wewe umekuwa dalali lini mjomba?
Watu wanafananisha.
Hapa mtu kapigwa. Sana dada zangu, memba zingapi?
Kausha.
Sawa, matatizo. Tusameheni sisi.
Nyenye mmenipa mimi shilingi 10,000 mimi.
Tapeli huyo.
Alafu unaibiwa ankari.
Mjomba, tusameheni sisi. Sawa dada zangu. Sameheni.
Tusameheni baba
Nendeni huko.
Basi mjomba, basi basi dada basi.
Alafu wewe si ndio ulikuwa unanitilia shobo mimi wewe.
Tulia.
Unankonyeza konyeza kila muda unataka nyumba na
Basi washakwenda mjomba. Nini?